Mpira uko kwenye umiliki wa Garde Republicaine na hii ni back pass. Wezi amini, anajiweka sawa, ameingiza mpira ule ndani ya box. Oh, Garde anaukosa ule mpira, anaileta tena, mpiga kona, lakini mambo amekataa. Eunice Justin Lokonga kina amekwenda mbali sana, naangalia ni vipi anaweza akapenya pale, amefanikiwa. Ingiza cross ya chini chini huku, mafundi wachache wa mipira hii. Haya, Lokonga ingiza ndani ya box huku,
Sasa nidhamu ya Garde Republicaine dhidi ya Yei Joint.
umekataliwa mpira ule pembeni. Sasa Mariam Nasuba anaingiza cross ndani ya box kule. Oh, Mariam Nasuba anafunga bao, ni kama utani vile, ilifika mikononi mwa Feruzi Umeidi Mohamed, lakini alishindwa kuhimili uzito wa shuti kali lile ambalo aliachia Mariam Nasuba. Ulikuwa ni mpira mzito sana kwake. Anafungwa bao la 7 leo katika michuano hii, katika mchezo wa pili. Alikubali yaishe, wanawaleta kati, lingizwa namna hiyo kama cross hivi, lakini jitihada zake Feruzi Umeidi Mohamed zikawa kama zinausaidia mpira kwenda wavuni.
Pengine walihitaji kusubiri mpaka dakika 10 zitamatike, ndipo ambapo tunashuhudia mpira ukienda moja kwa moja kambani.
Imepelekwa moja kwa moja ile, oh, ni kona. Mambo yake Eunice Justin Lokonga,
Ilikuwa ni free kick ambayo imepigwa moja kwa moja kwenye lango la Garde Republicaine, ambapo mlinda mlango akaenda kuugusa ule mpira umekwenda nje.
na ilikuwa ni off target. Eunice Lokonga ingiza mpira ule ndani, anarudishiwa tena Eunice Justin Lokonga, ameingiza mpira ndani ya box ule, weka kule, pitiza nao, lakini inakuwa ni goal kick.
Anufaika na kona.
Jita hivyo mwenyewe Esther Poni wani, ilinyuzwa cross nzuri sana na Eunice Justin Lokonga, lakini hakuwa katika nafasi nzuri Poni wani Esther ya haya, mejazwa ile, ingizwa cross safi, lakini anaikamata wakati Feruz Omer Mohamed ameiongeza tena ile Maureen Joseph Makunga. Ni foul imefanyika, yuko chini mchezaji wa Garde Republicaine, yule ni Kafia Abdul Rahman Arab, alikutana na heka heka, imetangulizwa hii hapa nafasi anaitengeneza hapa Yei Joint Stars, weka mpira ule unaweka kambani. Oh, ni shida, ni shida inawakabili Garde Republicaine. Sasa hii ni dhama, sio tena raha, wanakwenda kuselebuka wenyewe. Ni furaha sana bila shaka, walikuwa na hamu ya kufunga magoli na leo wameipata fursa ya kufanya hivyo. Wanaweka bao la pili.
Ulikuwa ni mpira ambao ulimkuta mshambuliaji wa mwisho ambaye aligeuka tu na kwenda kulishambulia lango la Garde Republicaine. Moja kwa moja mpira ukajaa ndani ya wavu,
Deborah Steven Aloronga
na pengine wakawa wanasema kumbe kufunga ni raha hivi, hapo mlikuwa hamsemi, kumbe kushangilia namna hii ni raha, alafu mlikuwa mtuambii, mlikuwa mnatufunga tu.
na hamsemi Garde Republicaine ilipokuweka shuti lile moja kwa moja na kuwa ni goal kick. Eunice Lokonga naye anajaribu,
Alikuwa anahisi na hii pia itakuwa vivyo hivyo.
nafasi nyingine tena wanaipata, lakini tulivu nakuwa ni mdogo. Aliwahi sana Mariam Nasuba kwa Yei Joint Stars kama angefunga Garde Republicaine, lakini muda mwingi katika eneo lao sio jambo jepesi sana kwao. Haya, amechoma mpira huu sasa, tafika wapi? Ameingizwa katika nafasi ile sasa, Mezie bahati iko upande wake, yuko chini mchezaji wa Garde Republicaine. Mwamuzi anakwenda kujiridhisha hali yake.
Kani Ismahani Abdullah Nur. Pana ni Ilham Jama Dahur. Yunis anatafuta kwelikweli naye kupata goli. Naona mbona Debora amefunga na Mariam, mimi nina nini?
Na kadi ya manjano pia imekwenda kwa Eunice Justin.
Anamkali kwelikweli kocha. Deborah Steven Aloronga. Debora shindwa kupeleka mpira ule, wameunasa. Nini kinafanyika hapa? Imepenya, imefika. Watafanyeje? Imekubali chenga ile ndani ya box sasa. Jaribu kutafuta nafasi lakini imeshindwa. Beki tatu zilifika pale. Bado mwamuzi anasema ni foul hapo, ielekezwe Republican ndani ya box. Sasa weka mpira ule, lakini anakaa imara Deborah Steven Aloronga.
Kinachofanyika ni kama vile manyanyaso pengine katika safu ya ulinzi ya Garde Republicaine, kwa sababu wananyanyaswa, na sio tu kunyanyaswa, wananyanyasika vile vile kwa hiki ambacho kinafanywa na safu ya ushambuliaji na Luka Aloronga Stephen.
Imeingizwa ile kona, weka heda ile, piga bao la tatu. Bao la tatu anapiga. Ama hakika kila mnyonge na mnyonge wake. Walipigwa mabao 6 lakini wao wanamning'iniza Garde Republicaine mabao 3-0 mpaka sasa. Na Deborah Steven Aloronga inakuja kuwapa bao la tatu. Yei Joint Stars aliipeleka Eunice Justin Lokonga, kenda kapigwa heda free kabisa, heda safi, heda super.
Third goal for YJ Stars scored from South Sudan, scored by the player jersey number 20, Luka.
Ungwa hizo katamani ikate. Ibaki chini mchezaji wa Yei Joint Stars, kadi ya njano imetoka. Mchezaji sasa anakula njano. Kwa hapa issue. Mchezaji wa Republican jezi nambari 18 anakwenda nje, Hibo Abdul Wahed,
Substitution for DRC, out the player jersey number 18, Ibo Waidi.
nafasi yake inachukuliwa mchezaji jezi nambari 13 Debora.
In the player jersey number 13, Ikram.
Ameamua kutoa pasi kule, lakini ameikata vibaya ile, bado ni hatari kwa Garde. Debora Aluoronga ameipambanisha moja kwa moja juu ndani ya box yule, nafasi weka kule, bao la 4. Hii ni kama sherehe ya siku ya kuzaliwa, zawadi zinamiminika tu, kila mmoja akileta zawadi yake.
I better tell her to finish.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika.
Half time, YJ Stars FC from South Sudan.
Kanda CECAFA anatafutwa mwakilishi wa kuiwakilisha ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake. 45 za kipindi cha kwanza, Garde Republican wako nyuma.
South Sudan 3, DRC from Djibouti 0.
Tuone anakuja kumaliza vipi dakika 45 ambazo zimepita.
Kipindi cha pili kimeanza.
Imeweka chini huku, imefika pasi, imekubali. Nimezie Fuadi Abdallah kwenda nje na ilifanyika foul. Amecheza ndivyo sivyo, kana kuugulia eneo la kichwa. Kadi ya njano imeenda kwa Malili Taban Sumaya, yellow card. Hata hivyo mpira huko kwa Yei Joint Stars, ingizwa katika nafasi ile. Poni Wani imefika, lakini bado mpira wa kutafuta tafuta kwa salama. Rahma na Mugeye Cosmos. Rahma ameipeleka moja kwa moja ndani kule, lakini imekuwa ni goal kick. Ameleta katikati, lakini amepoteza mpira ule. Menua ndefu, beki anakaa vizuri, lakini bado ni hatari. Imeingizwa ndani ya box kule. Oh! Ha! Bao la nne. Ni bao la nne. Bao la nne. Alifunga bao la pili, akafunga la tatu, amefunga la nne sasa. Deborah Steven Orolonga.
Ni hat-trick.
Of Fiji from South Sudan, scored by the player jersey number 10, YG Stars 4, GRFC 0.
Na sasa ni zamu ya Deborah akiwaadhibu Anaendelea kusherehekea namna ambavyo ilikuwa ni yeye tu na kumchagua mlinda mlango kwamba nipige wapi, juu au chini.
Goli kwa YG Stars toka
Pengine wameonja ama wameona raha ya kushangilia, raha ya kufunga mabao, na ndio maana wameendeleza
Sudani Kusini, akifungwa jezi namba 10 Vita Deborah Stephen.
Beki alifanya
kukatabia.
Na sasa YG Stars goli 4.
marking ya mtu badala ya kukaba nafasi na mpira. Anatoka huyu, anamwambia ushakoga za kutosha. Salama anamwambia muubebe wote. Badiliko katika nafasi mbili yamefanyika.
Double substitution for YG Stars FC out there jezi namba 13 Vita Naklija Aneti Adebo.
Yei Joint Stars magoli wangeasikia tu. Mabadiliko yamefanyika. Sara Yesona ameingia. Ingia ndani ya boxi kule, lakini anakosa.
In the player jezi namba 15.
Poniwani ameingiza ndani ile kona, giza tema ile nafasi nyingine tena, wanaweka bao. Wanaweka bao la tano. Wanafunga bao la tano na ni bao la pili kwa Mariam Nasuba. Iliingizwa kona ile kwa uzuri sana, kipa akatangulia kuicheza, kawekwa kwenye kamba. Hili ni goli la tano likiwa ni goli la pili kwa Mariam Nasuba. Piga mpira mrefu, shuti kali ili fanikiwa kufikisha, lakini ilikuwa ni off target.
Tusubiri dakika 90 nini zitaamua.
Mezie ameleta moja kwa moja pale, amekamatwa na Nawal Isaac Majok.
Mariam Ahmed anaingia na Tafia ndo ambaye anatoka.
Akirija jaribu kuingiza mpira mrefu juu kule ndani ya box, wako salama.
Huu ni ule tu vitu ama uwezo wa Marze Fuad ambaye ndiye nahodha. Mambo haya angekuwa wanafanya hivyo wakati wanaongoza ingekuwa ni furaha kweli kweli, lakini ndio hivyo changamoto we.
Hakika ambia nenda huko, najua sana wewe.
Usije huku sio kuzuri.
Sasa nyie fungeni, si tutacheza. Allah, piga kwanza mikasi hapa, wacha kula tobo lile lilotimia.
Mambo Fuadi ni miongoni mwa
Ni ball dancer wazuri sana, kitulia kuwafuatilia.
anaonekana kutokuwa na nguvu nyingi, ndio kitu ambacho kinawakosti ama kinawagharimu.
Kisikia wengine ni kopi.
Walinzi wa rais.
Walinzi wa rais. Haya, ameingia ndani ya box, nafasi tena, jaribu kuweka bao la sita, anafunga
Walinzi wa rais vipi tena? Bao lake la 4 leo.
bao la nne ambalo kwa timu ni bao la sita. Wanalipa kisasi hapa, bao la sita wanapata Yei Joint Stars. Aliingia kuchukua nafasi ya Feruzi Umed Mohamed, anayomkuta hataki mwenyewe roho yake iamini,
Pale kirohoroho anasema
mikono iko kiunoni
6 goal for YG Stars FC, scored by the jersey number 10 Victor Deborah Stephen.
Luka Debora ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga mabao mengi.
YG Stars 6 goal,
Anamkaribia sasa Medina
bila shaka.
wa CBE.
GRFC 0. Goli la sita kwa YG Stars FC kufungwa na jezi namba 10 Victor.
Ilikuwa ni makosa safi walinzi ambao anakwenda kuwatumia vizuri kabisa Deborah Stephen.
Na sasa YG Stars wana goli 6.
Oho, ndani ya boksi sasa, jaribu bahati yake chopu ile, lakini imegoma. Iwafunike milele daima.
Mtu akija kuiangalia hii mechi sasa hivi anaweza akajua hawa Garden ndio ambao wanaongoza.
Oh, goal kick.
Anaweza akadhania kwamba Garden ndio ambao wanaongoza.
Kikuta vile vikoi pale, mwambia kweli hatukufanikiwa, ila tulifunga sita. Mbona na nyinyi mlifungwa sita? Tulikutana na watu bora sana. Ha, Mezie fanikiwa kupita, lakini ni foul imefanyika. Mezie anaweza kuwa ni nyota wao wa mchezo leo.
Nyota wa mchezo kwenye kikosi cha Garde Republicaine.
Anapewa yellow, ni kadi nyekundu, alikuwa tayari ana yellow Sumaiya. Ni kweli dakika ya 49 kipindi cha kwanza alipata yellow, lakini katika dakika 85 anapata yellow nyingine.
Pasina shaka ataukosa Mchezo dhidi na hilo tukio lenyewe ambalo alikwenda kumfanyia Mazei Fuad, alikuwa anakwenda pengine kumsabahi Nawal, alikuwa anakwenda kumsabahi Nawal.
Mezia mpaka dakika ya mwisho kwa nguvu, jasho na maarifa yake yote. Dakika zimebaki 4, lakini bado ni kama ndo kwanza mpira unaanza kwake.
Basi na shaka shuti lake ilikuwa ni swala la vipimo tu. Dakika zinayoyoma na huyu ni mlinda mlango. Namna ambavyo walikuwa wanajaribu kukumbushana lakini pia kufokeana. Huyu ni yule mlinda mlango wa kwanza kabisa.
Hizi ni reaction, mazingira ambayo wanayo wachezaji wa Garde Republicaine kwa mambo yote yaliyotokea. Mungu wangu,
Hivi ndio vile ambavyo wanawaambia kwamba nyie tufungeni, lakini sisi vikoi ama miamvuli tutawafunika tu hapa Chamazi.
kile kikoi kilikuwa cha ustadi sana, piga kikoi kizuri sana. Ameingia ndani ya box, weka kule bao, lakini anakataa. Amebisha kabisa. Someya Abdi Hassan amejaza cross ile ndani ya box, lakini imekataliwa. Dakika 90 zinamalizika
Final whistle full time, White Stars 20, GRC 0.
za mchezo wa kusaka kufuzu michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake kutoka ukanda wa CECAFA.
Ikiwa imalizika, White Stars anakwenda GRC 0.